Yes bro Thaddeus, habari yako?
Mzuri sana ndugu.
Nikuuliza vipi?
Uliza.
Unapenda pesa?
Napenda pesa.
Leo hii ungepewa shilingi milioni 1, hebu nipatie kwa ufupi vile unaweza igawanisha uhakikishe kwamba imefanya kile chenye unataka ifanye.
Namba one, ukipata milioni 1 lazima ufanye nini? Uanzie biashara. Ukifanya biashara hiyo faida ukipata, kuna sometime hiyo pesa ukipata tuseme example 10%, unasave 5%. Kuna watu wengine hawajui kutumia pesa. Mtu anapata pesa anatumia vibaya, vibaya mpaka inaisha anashangaa kufanya nini. Kuna wengine mtu atapata saa hii milioni, hafanyii anything. Inaisha hivyo tu. Sometimes ukipata hiyo pesa save, hiyo faida unapata. Hiyo ndio inafanya nini inakusaidia. So hiyo ukiuza tuseme watermelon example vitu kama hiyo, ukipata tuseme 100 save 50, hiyo 50 itakuja kukusaidia mahali nini? Mahali fulani. So changamoto inakuwa watu wengine hiyo kitu iko, changamoto inakuwa ni ile watu wanatumia pesa vibaya.
Kwa hivyo maoni yako ni gani?
Maoni yangu napea watu wasave, mtu akipata pesa ile faida anapata ama ile faida akipata alete vitu vingine, tuseme example kama unauza nguo, hiyo faida unafanya ndio unafanya nini? Unaleta hiyo vitu ya kuuza. So ukipata 10% ama 100, toa 50% hiyo save. Hiyo itakusaidia hata kwa Mungu tutolee 10% ya unatoa saka.
Nimekupea shilingi milioni 1 sahihi. Nilikuuliza mara ya kwanza kwamba nipangie vile unaweza itumia,
Milioni 1 number one, unafanya hiyo pesa unatumia kununua vitu ya maana, ile itakuletea faida mbele. Huwezi niambia upate milioni 1 uanze kujenga nyumba. Nyumba yao ya kufanya nini? Ya kulala. So unaona hapo si utaumia. Hiyo nyumba haiwezi kukuletea nini? Faida.
lakini kuna mwingine naye amekuja ako na shilingi milioni 1 na mwingine naye ako na gari. Sasa anakwambia niko na milioni 1 nimekupea, alafu niko na gari nakupea, utachukua gani?
Mimi nachukua pesa.
Mbona uache gari
Gari ndio na gari itakupatia, sio gari ni kitu inaharibikanga.
na pesa itaharibika?
Pesa hapana, si unafanyia something. Ununue shamba, ukinunua shamba, si unanunua shamba ukodishe, uweke mboga, upande vitu, mimea. Hiyo mimea ukiuza unapata kuliko upate pesa mingi kuliko hiyo milioni.
Na tuseme gari ni 10 million na umepewa 1 million, utaacha gari uchukue pesa?
Pesa ni mzuri. Pesa ndio kila kitu.
Mbona
Pesa ndio iliua hata Yesu mwenyewe.
hautaki gari?
Ah, gari hapana. Hata wewe huwezi kubali gari.
Ndugu yangu, kichwa chako ni mzuri, hebu fanya fanya hivi.
Kichwa iko mzuri. Iko mzuri kabisa.
Unajielewa?
Eh, najielewa.
Umepewa gari hapa Mercedes Benz 10 million Kenya shillings, umepewa 1 million Kenya shillings cash. Wewe unasema utaacha gari uchukue pesa?
Eh, nachukua pesa.
Mnaelewana na huyu jamaa kweli? Kichwa yake ni mzuri?
Kichwa iko mzuri.
Wazi bro, wacha tupatane tena siku nyingine tukaweze tukafanya masuala mengine.